Sifa kwa Bwana.
Ce sont toujours des paroles qui fortifient
Hii ni masauti na kankamishaka imani.
que nous lisons dans les Saintes
Hii masauti tukunasoma maandiko takatifu pale ndani yetu munalamuka kiu munene sana.
Profond monte. Encore une fois,
Tukunasema Bwana, mara ingine tena uifanye, fanya yo tena mara ingine Bwana, haina njuu yetu, lakini njoo tukufu ya yako jina, njuu ipate kuonekana
afin qu'il soit manifeste que nous ne servons pas un
kusema atutumikie Mungu wa kufwa,
mais que nous servons
lakini tukunatumikia Bwana ula alitoa bujima yake, alifufuka na ekuna kesha pabila alisema, kisha takuya na sheye kila shiku, Ekuna sheye kila shiku mpaka na kumwisho wa dunia.
qui est ressuscité, qui tient tous les jours à la fin. D'où nous venons.
Tushikasabwake kamwe kule tunatokea, tushikasabwake kamwe tulipashi kuya wapi leo kama Mungu kwa neema ashikutwichike kwa buluma yake.
Jamais où nous serions aujourd'hui si accepté avec miséricorde. N'oublions jamais quel privilège nous avons de croire.
Tushikasabwake neema ile tukunayo ya kuamini, kuamini ile Mungu
Amen. Ce que Dieu a nous dire aujourd'hui par sa
ekunatuonesha leo kwa neno lake.
Lorsque nous lisons dans 1 Roi chapitre 18,
Wakati tunasoma mu 1 Roi 18,
vient un sentiment de nostalgie, de joie
pale ukumbusho kwenye tubamba, Espoir na kongojea kukunetulamuka, byote bio ibi binapatikana hapa, furaha vile Bwana iko na jibu,
et d'attente. Ici, que le Seigneur répond de ce qu'il exauce les prières, qu'il a envoyé la pluie, confirmé qu'il est le vrai Dieu.
vile kuna jibu maombi, vile alituma mvula, Anahakikisha kusema yeye ni Mungu wa kweli.
Et il y a quelques jours, nous étions à nouveau sur
Kuko mashiku kiloko tulikuya kumkilima ya Karmel,
Et cette fois-ci, je me suis pas placé près du monument
na ituri mishikwende kumonima ile ya Eli.
Alors, je l'ai fait pour me prendre en
Kama milienda ni njuba linita banibambe foto,
Qu'il a voulu ou qu'il a demandé.
Mishwe ni nani alipenda ile foto, lakini mie nilichoka kubambisha mafoto tena kuile monima ile statue ya Eli.
J'en avais assez de photographier le monument ou la statue. Oui, nous étions sur le mont Carmel également,
Tulikuya pa kilima ya Karmel pale,
près du monument ou la statue d'Élie.
Pale paku ile statue ya Eli, na mroho yangu mu maumivu ya nguvu unapanda kwa Mungu, nasema Bwana, utaifanya shukani, Utahakikisha neno lako shukani, Utajibu shukani.
Il y a vers Seigneur, quand le feras-tu? Confirmeras-tu ta parole? Quand répondras-tu? Nos paroles sonnent
Masauti yetu tukunaisema Haifanye kitu, haitende kintu, lakini sauti ya Mungu yo ikunatimiza kinye banaitumia.
rien. Parole de Dieu accomplit ce Si alors, ensuite, la puissance de Dieu s'y ajoute,
Hapa kama uwezo ya Mungu tena inaongezeke hapo, njoo kuhakikisha ile balifanya kufuatana na sauti yake,
confirmer ce qui a été fait selon sa parole, alors c'est un témoignage indéniable
pale inakuwa ni ushuda ya shububishi kusema ni Mungu eko hapo pale.
Et si on lit tout cela,
Kama tunasoma yote hii,
bien le lieu et le contexte.
Unayua mzuri ile fwashi na bile bilifikaka hapo, ile ng'ambo ingine ya Karmel, peku ile plaine ya Jezreel,
Carmel, plaine de Yezreel, et de l'autre côté,
ingambo ingine
l'autre plaine où se trouve
peku iplaine ingine mule muko ile mutoni.
Nous avons regardé en bas, nous avons montré celle-là
Tuliangalia mule chini, tulishonta sema njo pale pale
que se trouve le cours d'eau.
Peku ile mai ile,
C'est là qu'Élie a mis fin prêtre.
njo pale Eli aliua bale bote ba prêtre ya Baal.
Puis on détourne le regard.
Unaangalia kisha unaangalia tena fashi ingine juu maumivu ya nguvu, Juu Mungu wetu ana Mungu wa arishi, ni Mungu weku nafanya ile yenyewe arishi ye na leo ekumwaminifu kusauti yake.
De l'histoire. Dieu qui fait Ici.
Kintu mwakili ni bamba hapa shiwe kama ni mara ya kwanza banaisema hapa waziwazi,
Je ne sais pas si c'est la première fois. Clairement, la pluie
asema mvula ilinyesha.
est venue. Je vais lire encore une fois.
Nisome tena mara ingine, banasema hapa
Il est dit ici, oui, certainement, c'était au temps de l'offrande du soir.
Ilikuwa ni mwakati ya sadaka ya magharibi, tulishaka kuisema kunapita mawakati kiloko.
Mentionné il y a Ici, ou bien pour moi,
Hapo ni mambo ya mvula.
Qu'est-ce que je voulais encore
Ni nini milipenda kusema?
La pluie après que
Mvula ilinyesha kisha
cette épreuve de a eu lieu.
hii uwezo ya nguvu kuonekana.
C'était la pensée.
Njo wazo ile, njo mambo ile tunaanza kusema. Mvula ilikuya, ilinyesha, ni kisha pale Eli nabii
Le prophète est réglé.
Aneshana
Oui, le compte.
Aneshana
Tous les prêtres de
na aba bapretre bote ba Baal na Bastarte.
Il
Aliyo akasema ni ye Mungu alichakula na alimutuma aseme na atende mujina la Bwana.
Et lorsque Dieu
Na wakati Mungu alifunula uwezo yake na bale banabii ya Baal balikuwa bote pale, bane baua bote kwa mupanga, ni kisha ile njo mvula sasa ilinyesha.
sa puissance par l'épée, Dieu seul a une signification prophétique pour notre
Mungu ye moya anayua maana ya ile kusema iku na mafaa, anayua kama ile mambo njo vile itafanika, njo vile bitafuatana mwi wakati yetu, lakini tunayua kitu moya, Mungu ye alilaka ya kusema nabii Eli atatangulia kuya
Élie n'arrive le grand
mbele ya ile shiku mkubwa ya kongopesha ya Bwana kufika.
terrible. De même, nous savons que
Njo paka vile tunayua sema mazabau ya Mungu balisha kuiengulula yote, biote banesha kulurisha
l'épée de l'esprit
mpanga ya roho. Sasa tunapashi kuitumia, inapashi kutumiwa
être utilisée donner vraiment coup de grâce à tous
juu ya kuishana kumaliza biote bila bitoke kwa Mungu.
Et ensuite vient la pluie de l'arrière.
Kisha mvula sasa ya mwisho itanyesha. Shebote tungunongolea mvula,
Pas la chose entre les mains.
Hatuna nayo mumikono, Tukunaona tu vile bitafanika, hatuyue maupana na vile bintu bitafanika, Lakini tunayua kintu moya, Mungu asitetwacha tuende mikono bule,
Nous avons une vue d'ensemble. Nous ne connaissons pas les détails ni Mais nous savons une chose. Pas repartir les mains vides. Cela ne serait pas conforme
ile haitambatana
à tout ce qui s'est passé
na yote ile ilisha kufanikaka.
dans le passé. Dieu n'a jamais, oui, manqué de témoigner
Mungu kamwe aya kusaka bashuda bakwa mwanamna ya kuachana chana manyakati yote. Mungu anekalaka paka na bashuda.
Il n'a pas manqué
Mungu ashipusake bashuda.
à annoncer.
Mungu ashudie ile alilaka na kutimiza.
Noé a dû attendre longtemps.
Noa aliongolea wakati mrefu, haikukwe miaka 120 vile bengine bengu nasema, lakini ni muyote mamiaka yote juu na 120 Unaweza kuisoma ile haina na mafaa hata moya ya mafaa, Haina mibwingi ya miaka ya mafaa Ni vile Mungu yanekalake kunatimiza bile anasemaka, na shie tu kuna imani kusema kama tunafanya
Il s'agissait en tout n'a aucune importance. Important n'est pas le nombre d'années. Important, c'est que Dieu se tient à sa parole. Faisons vraiment ce qui est écrit dans alors il ne peut
ile banesha kuandika musauti yake pale ye atatujibu Paka vile alimujibu Eli.
que nous exaucer. Comme pour Élie.
Eli aliweza kusema, Bwana, minafanya yote hii kufuatana na sauti yako, Nikusema kufuatana na agizo yako, unijibu Bwana, unijibu juu aba bantu baone bayue kusema
J'ai fait tout ton ordre. Afin que ce peuple Seigneur, tu es
we Bwana uko Mungu wa kweli, ni weyi
toi a amené leur cœur.
Unalurisha unasukuma maroho yabo kukutubu.
18, verset 36.
Ni mu 1 Roi 18 verset 36.
Conversion, retour des cœurs n'a pas eu lieu par
Kugeuka au maro kuluria haikufanike na mahubiri, ilikuwa ni Mungu, ilikuwa ni wa ufunulo ya uwezo ya Mungu ile ulionekana ina babamba ina banishikia na mambo ilieneana.
Avons-nous exprimé dans
Mara ngapi tunaisemaka maombi yetu iwazo sema Bwana ujifunule munamuna
l'entendre,
baishikie, baone, baipapase ile itimizwe mpaka vile baneandika mkitabu ya Jean mu 1 Jean chapitre 1 asema ile ilikuwa kumwanzo, Ile tuliona, ile tulishikia, ile tulionja, ile maro yetu iligusa kuneno la bujima, tune mitangazi yayo.
Il est écrit dans la Jean chapitre 1, Jean Ce qui était ce que nous avons vu entendu, expérimenté, que nos mains ont touché la parole de vie, nous vous l'annonçons. 1 Jean 1, verset Alors, pas seulement la prédication, mais une confirmation divine de sa parole parmi ceux qui ont reçu.
Ni 1 Jean 1 verset 1. Kusema haina paka mahubiri, lakini na kuhakikisha kwa Mungu kwa neno lake katikati ya bale banaipokea ile neno.
Et cette foi doit
Na ile imani
aller grandissant en nous.
inapashi kwanza kukomea ndani yetu.
Elle est aussi indépendante.
Ile imani
Foi est indépendante de toutes les circonstances. Par exemple, se sent pas bien, cela ne change rien à Dieu et à la parole ou à ce qu'il a promis.
haibadilikake kufatana na mamambo. Kama muntu ashishike kwa mfano mzuri, ila aishanje kintu kwa Mungu au kusauti ya Mungu au kukila lilaka.
Ça, c'est la chose merveilleuse en Dieu
Ile njo kizuri sana kwa Mungu wetu, iku yulu ya yote.
qui est au-dessus de tout. Imaginez-vous que nous, il monte, descende et qu'il soit soumis à nos variations et nos changements.
Mufikili na shei unapanda kushuka, yanze kunaye kushanje kubadilika vile na shei binatufikia kumwisho itakuwa ni nini?
Qu'est-ce que cela donnerait? Non, Dieu est Dieu. Mais il a quand même pris en compte nos hauts et nos bas.
Hapana, Mungu eko juu kabisa, lakini alibeba mapanda shuka yetu ekuna kesha pa sauti yake njo ya kuitimiza.
Parole pour la 1 Roi chapitre 18, verset 41.
1 Roi 18 verset 41.
Élie dit à Achab, bon, mange et bois, car j'entends déjà le bruit de la
Eliya akamwonesha Akab, wende ukule na ukunwe, minashikia makelele ya mvula.
pluie. Élie savait que lorsque cette épreuve de puissance, lorsque cette confirmation divine
Aliyua akasema kisha hii mambo ya uwezo, kisha hii Mungu kuhakikisha na uwezo, kisha kutimiza kwayo, pale njo sasa Mungu atafanya mambo.
aurait eu lieu, alors l'heure de la visitation de Dieu. Dieu connaît les moments, nous ne les connaissons pas.
Mungu anayuwaka wakati shatu iwe Mungu yeye anayua ile wakati.
Dieu les connaît. Notre temps est comme l'éternité pour lui.
Wakati yetu kwake ye mpaka sa milele,
Mais ainsi est le temps pour nous.
jo vile kwetu wakati iko.
Mais dans le temps, il a prévu certaines choses importantes pour le plan du salut se déroulent de la même manière, arrive au moment fixé.
Lakini mwi wakati Mungu alitayarisha bintu bya mafaa juu ya mapu ya wokovu, ile kunafika mpaka vile mnya alipanga mu wakati ile aliweka emoe.
Verset 42, 1 Roi chapitre 18.
Ku verset 42, Akab alienda,
Achab montait manger.
alianza kupanda njoo kwenda kakuria na kunwa.
Élie monta vers le sommet du Carmel, se prosterna contre terre, mettant son visage.
Eliya alipanda ku kilima ya Karmel na alinama mlongo uso katikati ya magochi yake ya mikulu yake.
Même malgré cette puissante expérience,
Kisha hii uwezo ya nguvu, hii onjo ya uwezo ya nguvu hivi, Eliya ashikulamushe kichwa mpwa yake, ashikulalamike kumbingu,
il n'a pas levé le nez, il ne cria pas vers le ciel pour se glorifier.
njoo ajitukuze, njoo arisifu.
La tête entre les jambes, et il pria à Dieu.
Aliweka kichwa katikati ya mikulu, aliomba Mungu.
Amen. Cette dépendance de Dieu, cette confiance en Dieu nous interpelle tous.
Ni kusema hitaji kwa Mungu, kumwekea Mungu tumaini.
Il n'y a pas d'homme qui aurait l'occasion, même à un seul moment à l'occasion de lever le nez, de
She bote hii mambo iko inatubamba, hakuna muntu ula anaweza kuwa na occasion hata wakati moya tu alamushe mpwa yake awazi se yote hii inaweza kufika hivi au hivi.
que tout cela peut arriver comme ça. Je dis maintenant, ici et aujourd'hui, après cette énorme réponse à prière, après la grande expérience, après une extraordinaire confirmation du vrai feu des été tués par l'ennemi, cet homme se lève, prosterne et met sa tête entre ses genoux.
Mimi nasema hapa sasa, hapa leo, kisha hii jibu ya uwezo kwa maombi, kisha hii onjo munene, kisha Mungu kuhakikisha na uwezo kabisa, kisha badui bote kubaua kwa mpanga, huyu muntu alilamuka, anainama, anaweka kichwa mumikulu, anaanza kuomba.
Quelle dévotion, quelle consécration devant le Dieu Tout-Puissant.
Oh, maombi ya je kulitoa kwa namna kani mbele ya huyu Mungu wa uwezo yote.
Rien ne va de soi devant Dieu.
Kwa Mungu hakuna kile we mwenyewe unaweza sema kitelifikia.
Le Seigneur veut que nous lui
Bwana anapenda tumuombe kyaye kufanya,
demandions ce qu'il car il place premièrement cette demande dans nos cœurs afin que lui apportions et qu'il puisse exaucer et nous donner ce que nous lui demandons.
juu yeye kunaweka mbele kya kwanza, anaweka mbele ile hitaji maro yetu, juu tumupelekee hiyo sasa, juu yeye apate kutujibu, atupe ile tunamuomba.
Mais ce n'est que lorsqu'il le met dans notre cœur.
Ni paka kama yeye anaiweka mroho yetu,
Il ne s'agit pas d'une liste de souhaits sur laquelle nous écrivions des dizaines de choses.
haina list mo unafanya bila unatakaka, bila wewe unaandika mabintu bya kuachana achana.
Mais il s'agit d'une chose qu'il veut faire, qu'il met dans notre cœur et que nous apportons.
Ni kintu kimwa kile yeye anapenda kufanya, anikiweka ile bujito pa roho yako. Sasa unamupelekea yake mu maombi, pale anajibu atakujibu.
Alors, il nous exauce. 1 Roi chapitre 18, verset 43.
Mu 1 Roi 18 verset 43, kisha alionesha ule kiana mtumishi wake asema, panda wenda angalia ng'ambo ya bahari.
Puis il ordonna à son serviteur, monte et regarde du côté de la mer. Il monta, il n'y avait rien à voir.
Alisema ule kiana alienda anaangalia, anasema kuna kitu kinaonekana kule.
Bonne chose.
Ni mambo mzuri. Na mwisho wende ukangalie.
Je reviens,
Ule kiana nenda narudia tena, mtumishi asema hakuna kintu kinafanyika,
il n'y a rien à voir.
hakuna kintu kinafanyika.
Et Élie lui dit,
Elia alimuonesha wende tena mara ingine,
il n'a pas abandonné.
ashikwache.
C'est ainsi que cela se passa
Njo vile ile mambo ilifanyika mara mingi mpaka vile banaandika hapa.
tabou. Et le serviteur regarda,
Kisha ule mtumishi anaangalia, alisema hakuna kitu.
rien à voir. Et ainsi, sept fois.
Mara saba.
Quand est-ce que nous aurions abandonné?
She tulipashi kuacha wakati kani?
À un moment donné.
Ni kumwanzo mwanzo.
Mais Élie savait, Dieu
Lakini Eliya yeye aliyuwaka kusema hapa Mungu
a exaucé, répondu, confirmé.
alijibu, alihakikisha.
Le même Dieu exaucera, répondra.
Huyu Mungu moya moya atajibu, atahakikisha, atajibu, ataifanya wakati kani?
Quand le fera-t-il?
Ye moya anayua, ni mambo ya Mungu ye moya.
Il dit au verset 40, la septième,
Verset 44 asema mara ya saba alisema,
voici un nuage aussi petit que la main d'un homme vient de s'élever, pardon, de la mer.
angalia, kukawingu kaloko sa mkono ya muntu inalamuka pa bahari,
Et en un clin d'œil, il y avait un nuage
na pale pale wingu ilionekana munene na mvula munene sana ilianguka.
torrentiel. Ça n'a pas duré longtemps.
Haikukawie,
Il en sera ainsi à la fin de
njo paka vile itafika na kumwisho ya kati, pasho kutangaza bya mingi, mara moya kawingu kaloko sa mkono ya muntu.
Sans une grande annonce, un petit nuage. Le plus important, que ce soit la main
Ya mafaa ikuye ni mkono ya ule ekunashika byote muyake mkono,
de celui qui dispose
mkono ya ule anashika byote, ye anapenda kubariki taifa yake, kumutembelelea kwa neema yake.
bénir et de le visiter. Avec qui Dieu est-il entré en jugement?
Ni nani Mungu aliingia naye mukisambo? Ni na bapretre ya Baal,
Tous ceux qui ne lui appartiennent,
ni na bale abakukwe bake, lakini bale balikuwa ngambo yake balipata neema kwake.
mais ceux qui étaient de son côté ont trouvé grâce auprès de lui. Pour eux, la sécheresse était terminée.
Kwabo bo kipwa kirisha.
Combien de fois avons-nous souhaité qu'un torrent de grâce tombe?
Mara ngapi tulimba tulitafuta sema mvula ya mbingu nyeshe, tuma mvula, inafai mbele wingu ilamuke, inafai mbele kukuye mbele kyakonekana.
Envoie les torrents pour Dieu. Mais il faut d'abord que la nuée s'élève. Il faut d'abord que quelque chose tombe. Tant que le ciel est d'un bleu profond, il ne se passe rien.
Wakati yote ile mvu mumbingu mwa bleu hakuna kintu.
Attends, fais confiance au Seigneur. Demeurez fidèle jusqu'à ce que l'heure de Dieu soit.
Ongolea, umwamini Bwana, bakia mwaminifu mpaka na pale saa ya Mungu itafika.
Il n'y a rien de pire que d'attendre.
Hakuna kintu kibaya sana sawa kuongolea.
C'est par là, parfois, que la patience mise à l'épreuve jusqu'à son extrémité.
Ni pale njo kuvumilia banikalaka beko ni kujaribu mpaka na pale banifikisha na kumwisho.
Pourtant, calme notre cœur.
Japo mukimya roho yetu
Attends.
ikonongolea,
Et nous disons, attends la chose, car va
tukunasema ongolea ile mvula itafika hakika, mpaka vile balioneshaka mumoya wa banabii kidogo ni kintu kikubwa balionesha kwa mumoya wa banabii kidogo, kasema kama hii unabii nakawia kufika, ongolea yo itafika, itatimiza.
Comme cela a été dit à l'un des petits prophètes, c'est une grande chose bien que donnée à l'un des petits prophètes. Il a été dit, si la prophétie tarde, attends-la, car elle s'accomplira certain.
Habakuku 2 verset 3.
Il en est de même en notre temps.
Jo paka vile na mwi wakati yetu tafurahi kama mambo yote iliweza kufuatana kwa namna ya mzuri, kisha mazabau ya Mungu kuiyenga ile maibwe 12 kufuatana na makabila 12 ya Israeli, kufuatana na mafundisho ba mitume 12 baneihubiri baneilurisha vile likuyaka, kisha biote kubilurisha pafashi yabyo, tunaweza kufanya bintu bile tukunafanya sasa kufuatana na neno la Mungu, kulamusha macho yetu kwa Bwana na kusema unijibu Bwana, njuu taifa yako hiyo kusema wewe Mungu wa kweli,
Je me réjouirais si toutes ces choses pouvaient succéder de manière si belle. Après que l'autel de Dieu ait été les 12 pierres selon les 12 tribus d'Israël, après l'enseignement des 12 apôtres établis de la et après que tout ait été remis à sa place, nous pouvons faire les choses que nous faisons selon la parole du Seigneur, lever nos cœurs prier et dire, exauce-moi Seigneur, afin que ce peuple sache que tu es et que c'est toi-même ramené.
ni we moya unalurisha maro yabo kukutubu.
Et là, il s'agit d'une conversion divine.
Na pale ni kugeuka kunatokea kwa Mungu, haina muntu anailetaka, lakini Mungu.
Qu'un homme puisse l'accomplir, mais Dieu. C'est là que toute notre confiance.
Ni pale njo pale tunaweka roho yetu yote.
Oui,
Ndio
Dieu peut ramener les hommes à la conversion par la parole et par l'action.
Mungu anaweza kulurisha bantu kukutubu kwa neno na kwa uwezo wa tendo.
Pourquoi que nous aspirons tous à l'expérience avec
Nazania she bote tukunapenda onjo na Mungu inageuza maisha yetu, inatufanya tunakuwa bantu ya Mungu.
Parole peut s'accomplir.
Ndani yetu neno inaweza kutimiza mbele yashe kuishi bintu kuonja ibi bintu bikubwa bile tukunongolea, tunapashi mbele
Être là où Dieu
kuya pale Mungu anapenda kutuona.
veut. Voyons ici avec le prophète Élie.
Tunamwona hapa na profete Eli alikuwa sûr na ile mambo,
N'avait pas seulement fait des prières, pas seulement rétabli l'autel,
ashikuombe bule, ashikulurishe bule mazabau na kuweka nani nkuni.
L'ordre dit,
Alileta gizo, anasema muyaje mushote mai mumakrish na mumwange pankuni.
Les Saintes Écritures disent que
Verset 24 kama mishisabu anasema na ile
était autour se remplissait d'eau.
Kale kanjimu kalikuwa kumpembeni kaliyala mai munamuna, hakuna muntu aliweza kuwakisha moto, byote bililobana na Bwana alijibu na bote balihakikishwa.
Prêtre de Baal fait les choses différemment.
Bale bapretre ya Baal baliweza kufanya bintu namuna yabo, baliweza kuweka moto fashi moya na kalumete, banawakisha moto, lakini nabii wa Mungu ya hapana.
Oui, c'était une chose si surnaturelle.
Ilikuwa ni mambo ilifanyika pale, ilikuwa ni uwezo wa kimungu. Mambo yote inafanyikaka ni ya kimungu.
Puisse presque pas arriver.
Ili bile vyote bilionekana sema haiviwezekane tena kufatana na mai vile balimwanga na, lakini moto iliwaka juu Mungu alijibu. Ashikwe na boka. Eske munaona Eli
N'a pas du tout aidé Dieu.
ashikumsaidia Mungu?
Il a rendu la tâche difficile.
Ye alifanya kwa Mungu bikwe nguvu juu byote bililobana juu moto ishiwaki.
Ce n'est pas là une pensée humaine.
Hii haina mawazo ya kimutu, lakini mujiza sasa na hakikisho jo ilikuwa mnene kupita sasa.
Ainsi, le miracle Qu'est-ce que c'était?
Ilikuwa ni nini?
Il dit au verset 33, il arrangea le bois.
Anasema verset 33, Kisha aliweka mkuni, alikata ng'ombe vipande vipande, alimweka paile mkuni.
Remplissait d'eau quatre
Verset 34 anasema muyaje makrishi ya mai kati, muyaje mai, muyaje. Alibonesha muyaje tena malengine, alibonesha tena muyaje tena mara ya tatu, bariyaja.
Pour la troisième fois. Verset 35.
Verset 35, munamuna mai ilivuya pai kando kando ya ile mazabau yote inayala na kale na mkale kenyewe ka njimu kali mpembeni ile njimu yote muliyala mai fwashi yote, na pale pale moto ilitoka mbingu.
Feu descendit du Dieu.
Mungu alihakikisha. Ni mambo ya kushangaisha.
C'est merveilleux. Les hommes ont pu voir.
Bantu baliweza kuona
Il rendait la chose difficile.
kusema ye anafanya mambo inakuwa nguvu sasa kwa Mungu, anampa Mungu kazi vile anayaja mai, lakini kwa Mungu hakuna kile kinashindakanaka.
Dans l'eau. Mais pour Dieu, rien.
Munayuaka
Nous n'avons pas besoin d'aider Dieu.
Shi hatuhitaji kumsaidia Mungu, mambo yetu kumwamini tu, kufanya bila anitonesha,
Faire une confiance illimitée.
Kisha kumwekea roho yote, kuwa na hakikisho yote kusema Mungu wetu kuna uwezo yote mumbingu na pa dunia.
Plus la situation est difficile,
Zaidi mambo inakuwa nguvu sana, njo pale Mungu sasa atatukuzwa kupita pale atabitimiza.
Dieu sera Avons-nous réfléchi
Mara ngapi tulifikiri, tuliwaza
à la situation dans laquelle Marthe et Marie
mambo ile Marta na Maria barikuyaka pale, barikuya mukilio juu Lazaro alikufwa,
et que l'une d'elles a dit, Seigneur,
na mumoya wabo alisema, Bwana, kama ulikuya hapo ndugu yangu ashikupashi kufwa.
ne serait pas
Ni mu Jean 11 verset 31.
en être ainsi.
Sasa ibilipashi bifike paka vile, haikukuye bule mgonjwa atunzwe, lakini ni ilifaa kwe mufu afufuke.
Un malade qui devait
Mujiza ile Bwana pale Bwana alifanya ilikuwa munene kupita. Sasa bapendwa, atupende kururia kumkongo, lakini na unyenyekevu Tushifungulie mulango kukutokuamini, lakini tuishi mukimya muimani ndani ya Mungu ya kusema atatimiza neno yote na malako yote alilaka, Hata kama inafaa itongolei, hata kama kukaukia kunakuwa kwa nguvu sana, vile tunasema sema rafiki, ilipashi kuwa mzuri kama shibote tulibakia tu kila mtu kunyumba yake, hata kukaukia kwa makutano, hata kama kuna nenepa sana,
porte à l'incrédulité. Devons attendre. Sécheresse Tous dans les réunions Artificielle.
Juu shie atufanyake mvula ya kulitungia ya kimuntu, shie atumwangiake bantu, tubamwangie bantu, shie tukunongola ni Mungu ye mwenyewe anyesheshe. Mimi shipende niwakishe moto fashi mwa hivi au nifurifanishe mambo mwa hivi. Tuku mufalme ya Mungu, tuku na dépendre na Mungu. Ye kuna manjia na manamna ya ye kufanya vyote bila anapendaka
Et comme il le veut.
Vile mwenye anapenda.
Nous nous réjouirons d'en avoir une pleine part.
Tutafurahi Vile tutashiriki kuile yote.
Oui, nous portons et supportons déjà son
Tukuna beba na tukuna vumilia haya yake.
Pas nous réjouir.
Juu ya nini tutashindwa kufurahia ile tena atafanya?
Je crois de tout mon cœur.
Mimi niamini na roho yangu yote, tutafurahi
Nous réjouirons de ce que Dieu
juu ya ile Mungu atafanya kufuatana na sauti yake. Mushiwazie asema kutakuwa muntu mwingine Ye njo atasema ya mwisho.
quelqu'un d'autre le dernier mot. Il est le premier.
Ye Mungu ye njo wa kwanza, ye njo wa mwisho.
Et il conduira
Ye ataongoza mambo yote mzuri mzuri mutukufu.
Au dehors.
Kama tunangalia nje, hakuna kile atone kitu, Ila ina kusema hakuna kintu akikui.
Encore rien à voir. Cela ne signifie pas cela ne vient pas.
Imana ya kile atone kitu ni kuku kile kiku nakuya.
Ça ne vient pas encore.
Kama akionekani,
Mais ça vient.
Lakini kiko paka nakuya. Kama tunangalia mara pili, atuone kintu.
Nous ne le voyons pas. Ça ne signifie pas que ça ne
Maana ya ile kusema hakuna kintu kiku nakuya, maana ya ile ni kusema
encore à ce moment-là.
Akianza kuya, lakini kutakuya pale tutafika mara ya saba.
Sera la septième fois. Ne pas croire
Juu ya nini tutakatala tu kuamini kusema Mungu ataifanya kwa neema yake?
Âge de l'Église.
Ni munyakati ya saba ya kanisa, kumwisho, wakati uwezo itafika kumwisho na mazabau ya Mungu bateyenga na biote bate bipanga mzuri mzuri, tunaweza kushimama sasa mbele yake, hapana mukulalamika sawa bale baprêtre ya bale, hapana kuwayawaya kuzhunguluka kulikatakata manchanjo, lakini kusema tu na Mungu ule kunashikia na anapenda kujibu.
Que l'épreuve de puissance rétablie, correctement ordonné, vraiment nous présenter criant,
Tunamwamini magharibi ateifanya kwa neema. Jina lake lisifiwe. Amina.
Père céleste,
Baba aliye juu,
de tout cœur, nous te remercions
na roho yote tunakushukuru pamoja
pour ta précieuse et sainte
juu ya neno lako la bei ya damani.
Sont des témoignages
Ni maushuda ya hai
de ta puissance
ya uwezo yako ya kimungu Ile kunaonekana.
manifeste. Tu as toujours eu des hommes à qui tu as parlé,
Unekalaka paka na bahantu balo kunasumburisha kupitia balo kunatenda,
dont tu as pu te servir.
Balo uliweza kutumia njo hakikishe neno lako.
Ah, Seigneur, il ne s'agit pas.
Ah, Bwana, aina shei,
Il s'agit de ce que toi et ta parole
lakini ni mambo ya wei na neno lako mupate heshima na uyahakikishe.
Un Dieu fidèle.
Bwana woku Mungu mwaminifu, ulitupa ujumbe ya mzuri.
Un message Nous vivons
Tukunaishi
comme au temps d'Élie.
sawa mu wakati ya Eliya,
Nous avons reçu un message prophétique avant que le jour du Seigneur
tulipokea ujumbe ya unabii mbele ya siku ya Bwana kuya. O Mungu mkubwa, utupe neema ya kukaribia na neema juu mazabau ikuye pale vile wewe unapenda.
nous approcher avec foi afin que l'autel Ah Seigneur, tu accorderas tout.
Ah Bwana, Utatimiza yote, uwezo yako kuhakikisha jibu.
Puissance. Et alors, il ne nous sera pas difficile
Pale haitakuwa nguvu kushikia makelele ya mvula, mvula ya mwisho.
La foi vivante sera
Imani ya hai itaonekana hata kama tuioni,
Nous ne la voyons pas encore. Elle sera manifestée parce que tu l'as
itaonekana njuu ulilaka Mpaka vile ulifanyaka na Eliya, vile aliweza kusema pa sauti yangu Juu uliweka sauti yako mneno kinwa yake, mpaka vile Paul aliweza kusema kufuatana na injili yangu.
à Élie. Parole dans sa bouche.
Injili yako ilikuwa injili yake, uwezo yako ilikuwa uwezo yake, maisha yako ilikuwa maisha yake. O Bwana, Bitufanikie she bote. Tunakupikia aksanti muzaifu yetu yote na mateso yetu yote. Tunashukuru uwezo ya damu yako, ya neno lako na ya roho yako. Bariki bale bote baliomba maombi, Bale bote ni bagonjwa bene kulala.
Tous ceux qui se sont recommandés sont couchés malades.
Bariki dada Fog, bariki Mungu mwaminifu bale bote bekunalamusha macho yabo kwako, bekuna kulalamika, bekuna kuita,
Seigneur, tous ceux qui que ta parole
kuhakikisha kwa neno lako kuonekane
très, très bientôt
hapa hapa sasa, munamuna ya uwezo kwa weye heshima, sifa juu ya milele yote. Amina, amina.